Zungumzieni amani. Migogoro saa nyingine ni planted. Zungumzieni amani, ndiyo mila na silka zetu wa Afrika ni amani. Misingi yetu kisiasa, kijamii ni amani, mpaka kidini ni amani. Zungumzieni hayo. Wakizungumzia umaskini, zungumzieni maendeleo. Tumefanya mambo mengi Afrika. Tulikotoka kule miaka 60 tunapewa uhuru, sipo tulipo leo. Lakini ni nyinyi mtakaochukua kalamu mkapige picha ya Marekani New York, mkapige picha na ya wapi sijui, mseme haya, mnawaona hao. Leo hayasemeki wallahi. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii rais wenu kenda kaonana na makamu wa rais wa Marekani. Baada ya wiki anaambiwa yule bibi yuko positive na COVID. Mimi mzima. Mtanzania kaweka kikatuni kati ya mshahara unatoka kwangu unaenda kwa Kamala, kwamba mimi ndo nimempa COVID. Lakini alipimwa baada ya mimi kuondoka, yuko negative. Kaenda ziara kurudi yuko positive. Ulizeni. Mnajiandikia tu. Mie nda ngozi ngumu, andikeni. Mnaandika, andikeni. Na ngazi ngumu, lakini tunasema la pili kwa viongozi, likuwa niseme hili la kudharau mila na desturi zetu. Yes, tuna mila potofu. Zipigeni kelele sana. Ziandikeni, waelimisheni wananchi ziondoke. Zile njema zisifieni, ndio mila zetu. Wakati sisi tunaponda mila zetu, jamaa zetu hawa wenzetu wanazitaka hizi hizi, lakini sio za kwao, hawawezi kufanya. Na ndio maana unakuta mtu wa watu katoka nje mzuri, mwanamke kaolewa na mwanamume wa Kiafrika, ukiwaona unasema hey. Lakini anafuata nini? Vipo wanavyovifuata huko, mila, desturi, way of life. Eti ndugu zangu,